Hello, Joseph Marago hapa. Kuna kitu nimewaza hapa eh? Nikaona kama kinaweza kuwa positive na ni nzuri kama nitashare na jamii yangu wa Tanzania kwamba tumekuwa tukiangushwa sana na swala mambo ya kimtandao, amini utandawazi, nikiwa na maana ya social media kwamba watu wanatumia social media vibaya. Tumejikuta tunakuwa tuna matumizi mabaya ya mitandao ya kijamii syber crime inatutafuna sana, hasa vijana. Kwa hiyo nilikuwa nimewaza nini kwamba serikali pamoja na kwamba tunapinga mambo mengi, unyanyasaji wa kijinsia, watoto kulawitiwa, wakina mama kunyanyaswa, hata wanaume pia. Kifupi jamii yetu yote iko kwenye hatari sana ya hii swala inayoitwa cyber crime, haya makosa ya kimtandao. Watu wanaweka video mbaya, zinatunyima maadili yetu, zinatuondoa kwenye maadili yetu na kadhalika. Kwa hiyo nilikuwa nimewaza nini kwamba serikali tunapambana sana kwamba kuiweka jamii yetu iwe sawa, hasa vijana kwenye upande wa maadili mm? Lakini hatuwezi kukataa kwamba mtandao umechukua asilimia kubwa sana kwenye matumizi ya wanadamu. Sasa vijana pia wanaongoza kwenye matumizi hayo. Nikiwa na maana ya social media wapo sana accounts na nini nyingi ni za vijana, kwamba serikali inaweza ikatengeneza mpango maalum kwamba ikaanzisha maybe ikawa ni nini, ikawa kama ikawa kama tukafanya kitu kama tour, umeona, ikaletwa ikapendekezwa kitu kama kukawa kama kuna challenge, tukatumia neno hilo ambalo wanatumia ambalo ndio neno maarufu kama challenge ya kitaifa ambayo iko kwenye matakwa ya kipositivity, vitu ambavyo ni chanya, kuwaeleza vijana, kuwaelimisha na kutoa pengine donge, tunaita donge ama zawadi, kwamba serikali inaweza kuwa motivate vijana wake pia kwa kutoa donge nono kwamba wawe na tume fulani kwamba waangalie mtandaoni maybe kuna vijana gani au kuna watu gani wanafanya vitu ambavyo viko positive ambavyo vinashawishi jamii kwenye mambo ambayo ni chanya eh? Ili tupunguze pia kufocus kwenye haya mambo ya ujinga ujinga, huyu kafanya hiki, huyu kafanya hiki, lakini pia hata akili za watu, mindset zao zinaweza zikabadilika kwamba kumbe nikifanya kitu fulani ambacho kiko vizuri kwa jamii au kiko positive kwa jamii naweza nikapata pia zawadi. Pengine serikali ikasema tutatoa hata milioni 50, atapewa mtu milioni 50, pengine atakabidhiwa kama zawadi na serikali, ikiwa na maana maybe rais au kiongozi yote mkubwa akapewa heshima hiyo kwamba amefanya jambo fulani mtandaoni, ni zuri, linaelimisha jamii, halina ubaya, haliondoi maadili, linazingatia usawa, kila kitu. Basi inaweza ikawa ni kichekesho, inaweza ikawa ni kaigizo, inaweza ikawa ni kitu tu mtu ameongea kizuri kinahusiana na taifa lake, kina uzalendo eh. Basi serikali ikatengeneza njia hiyo, ikajaribu kuwa motivate vijana pia kwenye upande wa kuwaza, hata wanapotengeneza content zao itawasaidia kwamba wafanye kitu gani mtandaoni, kwamba kwanza nitapata zawadi, lakini pia labda watu watanifahamu, kitu kama ni kitu kizuri pia kitaniletea mafanikio, kitabadilisha maisha yangu, kuliko mtu awaze ngoja nirekodi nikiwa na mpenzi wangu, ngoja sio nifanye kitu. Yani watu wanakuwa mindset zetu zinakuwa zinawaza vitu sana mambo mabaya kuliko mambo mema. Asanteni sana, Joseph Marago.